TV. Excellence is our signature.
Na mtazamaji wa UBA TV, na kama unavyofahamu kwa sasa mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ndiyo habari ya mjini, na kwa Tanzania tuna timu mbili ambazo zinaiwakilisha katika mashindano hayo ni Azam FC pamoja na Yanga. Na Azam FC kwa hapo jana walicheza mchezo wao wa mkondo wa kwanza na APR ya Rwanda, na matokeo ni kwamba wamepata ushindi wa bao moja, lakini mashabiki huko mtaani wamekuwa na maneno tofauti, kila mmoja akiwa na hisia zake, na nikasema hili nisiliache hivi hivi, ngoja nimtafute msemaji wa Azam FC HASHIMU IBWE kwa ajili ya kuzungumza naye kwa undani zaidi ili kujua matokeo kwanza yale, kama timu wameyapokeaje, lakini pia wanajiandaaje sasa kuelekea katika mchezo wa pili ambao utaenda kuchezwa Rwanda. Mimi ni Mvula Hassan Junior na kwenye kamera mwenzangu ni Humphrey Cameron. HASHIMU IBWE, mtaalam, mambo vipi?
Mambo poa, Mvula Hassan Junior.
Mbona kama unahitaji kwa bashasha hivi?
Una deni kubwa. Mzee Mvula ametengeneza legacy yake kwenye tasnia hii ya michezo kwa muda mrefu, akiwa mtangazaji kinara wa mpira wa miguu radio, akiwa reporter. Nafikiri nimemwona akiandika na kunarrate makala kwa ubora wa hali ya juu sana, na hata mimi kwenye vitu vyangu ambavyo navifanyaga mara chache sana naweza nikafanya kitu sijampigia hata kumuuliza kitu kimoja. Kwa hiyo ukijipa hilo jina ujue na mzigo mkubwa unaubeba hapa mgongoni, Mvula Hassan Junior, kwenda kumzidi Hassan Hemedi Mvula au kuishi kwenye nyayo zake na kuheshimisha kazi yake, una deni.
Kwani wewe una wasiwasi na mimi?
Sina mashaka, ila mashaka yangu yako, uko tayari kikombe hicho kukinywa?
Inawezekana kila mtu akawa na njia yake, yeye kapita hivi na mimi nikapita hivi, lakini wote tunafanya kitu kimoja.
Mimi nakuambia heri, njia ni nyeupe sana, na uzuri umezungukwa na watu wengi ambao wanapenda alichokuwa anafanya mzee, amepita kwenye mkono wake, kwa hiyo na wewe pia uko kwenye mikono salama.
Na wewe ni shemeji yangu na kufahamu vizuri.
Shemeji. Ndio.
Sawa. Ibwe, tuzungumzie mchezo wa APR pamoja na nyie ambao mnaenda kucheza sasa kule Rwanda. Lakini kabla ya kufika huko kwanza, tuangalie mchezo wa jana. Azam mmepata ushindi wa bao moja, lakini kumekuwa na wasiwasi miongoni mwa mashabiki. Wanaona kwamba huenda msitoboe, watoto wa mjini siku hizi wanasema hivyo, baada ya performance iliyoonyeshwa jana. Na nilimsikia kocha Dabo anasema kwamba kipindi cha kwanza wachezaji wake walikuwa kama wana pressure ile ya kutaka kupata mabao, lakini akawaambia tulieni vijana, chezeni mpira, magoli yanakuja. Na kipindi cha pili tukaona goli moja. Kwa upande wa wachezaji, kwa jinsi ulivyozungumza nao na ulivyoona, nini ambacho wanakisema sasa baada ya matokeo yale?
Wachezaji wetu, management na kila mtu kwanza wamefurahishwa na ushindi, kwa sababu ilikuwa ni jambo la kwanza la muhimu ambalo linatakiwa kufanyika kwenye hizi mechi. Goli moja lina hesabu nzuri sana kwenye phase inayofuata. Nawaza tu kama mchezo pengine ungemalizika bila bila au tungekuwa tumepoteza sisi hilo goli 1-0, lakini tumepata sisi ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo kwa timu ni kazi nzuri ambayo imefanyika. Of course hizo zingine ni complaints ambazo zinaendelea, ambazo yes, kwa jana mimi mwenyewe pia ni miongoni mwa watu ambao hawakuona utulivu sana kwenye namna ambavyo tulikuwa tunacheza kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya APR, na nafikiri tulistahili kutoa zaidi ya pale ambapo tumefika jana, lakini bad luck ni kwamba unapopanga wewe na Mungu naye anapanga vinginevyo, unavyoamua wewe na hatima inaamua vinginevyo. Kwa hiyo kwa jana ni kwa mchezo huo wa kwanza wa mkondo wa kwanza dhidi ya APR, nafikiri ni jambo ambalo limeshapita, limeshamalizika. Focus yetu sasa hizi ni kwenda kwenye mechi inayofuata na kuangalia namna gani bora ya kuiendea hiyo mechi. Na imetoka somo kwamba timu, mashabiki, wadau, nadhani sio muda wa kukaa na kuwa na matokeo ya mpira wa miguu mfukoni, ukawa na matokeo yako mfukoni kwamba timu fulani iko unga itapelekewa hivi, timu fulani iko vizuri itafunga magoli 8. Ndicho ambacho amekiona pale, na imenikumbusha APR ambayo ilikuja hapa kucheza Simba Day, walifunga magoli 2-0, walitoa picha halisi ya kikosi chao kikoje. Mapinduzi Januari alipigwa Yanga 3, sio? Alafu kuna sisi ambao tabu sana tumepata goli 1-0. Imethibitisha kwamba wao ni timu ngumu kiasi gani. Kwa hiyo nafikiri ni swala tu la La muda la kuangalia namna gani ni bora zaidi ya kuendea kwenye mechi inayofuata na kutokwenda na matokeo ya mpira wa miguu mfukoni, na wachezaji wetu wanapaswa kujua kwamba wanatakiwa kuipambania bendera ya Azam Football Club kwa machozi, kwa jasho, kwa damu, vyovyote itakavyokuwa, tupate matokeo ambayo yanatufanya kwenda kwenye hatua inayofuata kwenye mchezo unaokuja wa Kigali.
Unahisi ni sehemu gani hasa ambapo hamkuwa vizuri?
Na nafikiri tu ni morali, kwa sababu timu overall iko vizuri, mwalimu ana mbinu nzuri, wachezaji wenyewe wako fiti, maanake physically, mentally kila mtu yuko sawa, kiafya kila mtu yuko sawa. Ni swala dogo tu lilikuwa limekosekana tu la morali, kujua kwamba pengine tunahitaji kuweka nguvu kubwa kiasi gani. Mechi nyingi siku hizi zinamaliziwa nyumbani, ndio kitu pekee ambacho tulikuwa tunatakiwa kukifanya pengine kwa jana, lakini otherwise nafikiri tuko kwenye mstari mzuri.
Wapo baadhi ya mashabiki wanatamani sana kumuona Mamadou Samake, na ni miongoni mwa wachezaji ambao mmewatoa katika timu kubwa CR Belouizdad ya Algeria, na ni miongoni mwa wachezaji ambao mashabiki wanatamani kumuona kama nilivyosema. Kwa upande wako, kwa jinsi ulivyozungumza na kocha, pengine labda anaona kwamba bado hajaingia katika mfumo au nini hasa ambacho kinamfanya asianze kumtumia, kwa sababu jana tumemwona yule Diakite, lakini pia tumeona na wachezaji wengine kama kina Blanco tayari wameshaanza kutumika.
Mimi kwangu, mimi sijaongea na kocha kusema ukweli, sitaki kudanganya hadhira, lakini naona kwa sababu na attend hizo session, naona hali halisi. Mamadou Samake ni miongoni mwa wachezaji bora ambao tuko nao kwenye kikosi chetu. Cheickna Diakite ni miongoni mwa wachezaji bora ambao tuko nao kwenye kikosi chetu, na wachezaji wengine wote ni wachezaji bora, na ndio maana wako pale na wanastahili kuwa pale. Jambo ambalo limetokea ni kwamba Samake na Diakite hawakuwa kwenye pre-season wakati tunaianza. Kwa hiyo mwalimu ni kama alikuwa na shaka kidogo na utimamu wao wa mwili, na ni jambo ambalo alikuwa amelikiri tangu mwanzo. Ligi zikiwa zimesimama, wachezaji wanaenda makwao kupumzika, wanakula vizuri, wanapati, wanaenda ma vacation sijui. Kwa hiyo akirudi mwili unakuwa tofauti na yule ambaye alimaliza ligi, kwa sababu alikuwa anahitaji kwenda kupumzika. So wao walivyokuja, nafikiri ilikuwa ni wiki ya tatu ya pre-season ambayo tayari tumeshaanza kucheza. Wiki mbili za kwanza zile za mazoezi magumu hawa hawakuwepo, ya kutengeneza huo utimamu na zile test ambazo zinafanyika, zile physical test wao hawakufanya. Kwa hiyo kuanzia ile wiki ya tatu walikuwa wanaingia kwenye session kidogo kidogo. Wakati huo wana program maalum na Jean Laurent yule physiotherapist wetu na kocha wetu wa viungo, wote kwa wakati mmoja wanawatengenezea nafasi yao binafsi, kwa sababu kiuhalisia ni kwamba wanaingia kwenye kikosi cha kwanza bila kupwesa jicho, whether ni kwa kutokea bench au kwa kuanza, lakini kwenye kikosi cha kwanza ni wachezaji ambao wapo.
UBA TV, excellence is our signature.